Rais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli pamoja na mgombea mwenza wake Samia Suluhu Hassan wamesema kama watapata ridhaa ya kuongoza serikali ya awamu ya tano watasimamia vyema rasilimali za nchi na kutatua kero zinazowakabili wananchi. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Dr. Magufuli pamoja na Samia Suluhu Hassan wamesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wakitambulishwa katika mkoa huo baada ya kuteuliwa kuwania nafasi hizo kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mwishoni mwa wiki mjini Dodoma. Akizungumza mara baada ya kuwasili katika viwanja vya Zakhem Mbagala jijini Dar es Salaam, Dr. Magufuli ameahidi kuwa hatawaangusha Watanzania katika utendaji wa kazi kama iwapo atachaguliwa kuongoza taifa hili.
Ninaisimamia vizuri serikali ili kusudi kero kero hizi ndogo ndogo ziweze kufutika kabisa. Ndugu zangu, sikuja kufanya kampeni, nimekuja kujitambulisha. Na mimi naitwa John Pombe Joseph Magufuli.
Tuna tingatinga, mnajua kazi ya tingatinga. Tingatinga ikipita ni kusafisha barabara. Ushindi ni lazima kama ibara ya 5A inavyosema ya katiba ya CCM. CCM oye!
Akizungumzia uchaguzi wa wabunge na madiwani kupitia chama hicho, katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana amesema kila mgombea atachaguliwa kulingana na sifa zake na si vinginevyo.
Uteuzi wa mgombea urais umeisha. Tunashughulika na wagombea ubunge na madiwani. Kila mtu atapita kwa sifa yake na atapita kwa namna atakavyoungwa mkono.
Kuwaona na kuwasalimu. Mengi yatasemwa na ndugu Abdulrahman Kinana ambaye ni katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sina mengi ya kusema kwa sababu itafika siku na mimi nitapata nafasi yangu ya kusema.
Ni umati mkubwa wa wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao umejitokeza leo kumkaribisha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.